Afya za waandishi wawili wa habari katika kituo cha Azam waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Seliani kwa jijini Arusha zikiendelea kuimarika. Madaktari katika hospitali hiyo wameshauri wahamishiwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi, ikiwemo kurekebisha mifupa. Mwandishi wetu Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Daktari bingwa wa mifupa wa hospitali hiyo Dr. Peter Makanza amesema pamoja na hatua hiyo, waandishi hao wa habari kwa sasa wanaendelea vizuri, kwani wameshatoka kwenye chumba cha watu waliozidiwa.
Lakini pia wanahitaji matibabu zaidi kutoka kwa madaktari ambao hatuna hapa. Masawe anahitaji kuonwa na maxillofacial surgeon kwa sababu alivunjika mfupa wa uso, na Mohamed bado anahitaji matibabu zaidi ya mifupa yake.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Paul Kisanga amesema hatua ya kuwahamishia Muhimbili ni sehemu ya mwendelezo wa tiba ya mifupa inayohitajika kwa sasa, ambayo kimsingi wataalamu na vifaa vinavyohitajika vinapatikana katika hospitali hiyo.
Tatizo ambao waliyapata mengi bado tuna wataalamu wa kutosha hapa nchini wa kuweza kuyahudumia. Tatizo ambalo limefanya hata tuwapeleke Muhimbili ni kwa sababu zitahitaji wenzetu kwenda kuangalia kwenye mifupa ya taya na uso ambao mmoja wapo alipata, ambayo tuna wataalamu pale Muhimbili ambao wanaweza kufanya maxillofacial surgeons wanaita, na kwa sababu hiyo ni fani ambayo haijaenea mikoani. Madaktari wengi wa maxillofacial surgery wako pale Muhimbili, tumeona ni vizuri wenzetu nao wakashiriki katika, lakini mpaka sasa hivi bado tunaona ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa wataalamu wetu wa nchi.
Baadhi ya ndugu na pia viongozi wa kituo cha TV cha Azam wamesema hatua hiyo ya waandishi hao kuhamishiwa Dar es Salaam pia itatoa nafasi kwao kuendelea kutoa ushirikiano kwa karibu zaidi.
Juhudi zinazofanyika zozote ni kwa ajili ya kuhakikisha majeruhi hawa wanapona. Sisi tunatokea Handeni, ni karibu sana na Dar es Salaam kuliko kuja huku. Kwa kifamilia mahali popote mtu anatibiwa, lakini kwa Dar es Salaam pengine ni rahisi kwa familia kuweza kufika na kumuona mgonjwa.
Wakati wote ambao waandishi hao wakiwa wamelazwa katika hospitali hii ya rufaa ya hapa Arusha, makundi mbalimbali ya wananchi na viongozi wamefika kuwajulia hali, akiwemo mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Gabriel Daqarro, ambaye amewapongeza madaktari kwa kazi kubwa walioifanya na wanayoendelea kuifanya.
Lakini zamani ilikuwa kila kitu kidogo India, kitu kidogo India, kitu kidogo South Africa. Toka Mheshimiwa Rais ameweza kuingia madarakani, kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wake ambao ni madhubuti, lakini pia uongozi wa Wizara ya Afya, kwa sababu sasa wataalamu wetu wa ndani wameweza kuaminika kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo kuweza kutoa huduma kwa watu wetu kwa weledi mkubwa.
Kutoka hapa katika hospitali hii ya Seliani hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.